Serikali kuahidi kuwatuma maofisa wa usalama 1,000 kusaidia kudumisha amani nchini humo. Haya yalijiri katika mkutano kati ya waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin na mwenzake wa Kenya Aden Duale. Mawaziri hao wawili walikutana katika makao makuu ya jeshi hapa Nairobi. Walitia saini mkataba wa maelewano na wa miaka 5. Tishio la ugaidi la kundi la Al-Shabaab na misukosuko ya kisiasa pia ilijadiliwa. Baadaye waziri huyo wa Marekani alikutana na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Waziri huyo anatarajiwa kukamilisha ziara yake barani Afrika nchini Angola.
This framework is a symbol of our shared vision for a better tomorrow. Both Kenya and the United States are driven by a common purpose, and together we will navigate the challenges that lie ahead.
Stands ready to support that mission by providing robust financial and logistical assistance. And we intend to work with the United States Congress to provide up to $100 million in support. And we urge others in the international community to follow Kenya's great example and to step up and to provide more personnel, equipment, support, training, and funding.
Pingamizi za mswada wa fedha wa